Maisha ya wanafunzi katika vitongoji duni humu nchini si rahisi, kwani wanafunzi wengi hukaa siku nyingi bila kupata lishe bora kwa kuwa wazazi wao wanaishi maisha ya uchochole.
Hali hii imesababisha baadhi ya wanafunzi katika shule ya msingi ya Anindo katika eneo bunge la Awendo, kaunti ya Siaya kukosa kwenda shuleni.
Hilary Okeo anatueleza zaidi.
Kaunti ya Migori ni mojawapo ya kaunti ambazo visa vya utapiamlo bado umekita mizizi. Hii imedhihirika katika shule ya msingi ya Anindo, eneo bunge la Awendo, kaunti ya Migori.
Look at the national statistics, stunting is at 26%, but in Migori County, stunting is at 26.4%. And again, when you look at the underweights, national data is at 11%, and in Migori it's at 8.6%.
Taswira katika eneo hili linaogofya. Umaskini umekithiri, na kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii ya Anindo, zaidi ya wanafunzi 200 wameathirika.
We are having a population of around 680, around 220 children sometimes go without meals, cannot have 3 meals. So our afternoon classes are seriously affected because most learners come back and they look very tired because they have not gotten anything during lunchtime.
Kutana na Omondi, sio jina lake kamili. Omondi anaishi na nyanyaye katika kitongoji duni cha Anindo. Omondi ako katika gredi ya 4. Masaibu ya Omondi na baadhi ya wanafunzi katika eneo hili yanaelezwa waziwazi na mwalimu wao.
We have pupils which are seriously malnourished and they are suffering seriously. At times they don't come to school in the afternoon because when they go home they get nothing.
We have a budget, a mega budget of 4 million. This 4 million will help us buy anthropometric equipment and also help us buy deworming tablets and then buy some supplements to be able to help people who are badly off.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kuu, serikali ya kaunti ya Migori na washikadau mbalimbali kuingilia kati ili kusaidia wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi ya Anindo.
Tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti isaidie sana watoto ambao hawajiwezi, ambao wanatoka slums kama hapa Anindo Primary, ili wapate chakula waende shule na elimu yao.
We are requesting the government to help us fence the school, that is one, to safeguard girls. Two, to help us at least get something for the vulnerables to eat at lunchtime.
Kutoka eneo bunge la Awendo, kaunti ya Migori, mimi ni Hilary Okeyo.